Pia tukiweza kupitia uchambuzi kidogo tunapata kuona ni nyimbo ambayo ameimba kitofauti kidogo, kwa sababu tumeshazoea mapiano kwa kipindi kilichopita hapa kati, ukiachana na ile songi aliyowashirikisha wasanii mbalimbali, kwa sababu ni muda mrefu hajatoa songi akiwa peke yake. Ni songi ambayo ameimba akiwa peke yake akiwashirikisha wasanii wenzake bila kumshirikisha msanii mwenzake yule yeyote yule. Hii songi ni mpya ambayo ameimba peke yake. Nyimbo ya mwisho kuimba yeye peke yake nafikiri kwa mwaka haipo, tukiachana na ile Akili ambayo inasema ni wewe ambayo ilitoka hivi karibuni, lakini kwa bahati mbaya kama imefutwa huko YouTube, ambayo ni changamoto moja ambayo ilitokea. Hivyo basi katika nyimbo nyingine ambazo Mwamba alitoa hapo nyuma, hii hapa ni nyimbo ambayo ameitoa kwa mwaka, kwa sababu nyimbo ambazo ameimba peke yake ndizo huwa zinakuwa ambazo zinambeba yeye kama yeye. Tunapata kuona nyuma kidogo wasanii wengine wametoa nyimbo, hasa kina Diamond unachezaji, ni nyimbo ambayo alitoa Diamond mwenyewe, ipo nyuma kidogo hapo nyuma. Hivyo basi ni wakati mzuri wa yeye pia kutoa nyimbo ambayo itamfanya aendelee kuwepo hewani. Kama kawaida tunavyojua issue nzima ya sanaa nzima, hakuna Mungu kama wewe, kama wewe kitu fulani.